Ya ebwana, mbali na kujifunza software, mbali na kujifunza editing, DaVinci, After Effects na mambo mengine, na leo tutakuja kujifunza namna ya kubalance gimbal. Yaani sio tu kuelekezana namna ya kufanya editing, pia lazima tuelekezane na namna ya kukitafuta, namna ya kutafuta hizo mboga kabla ya kwenda kupika chakula chenyewe. Hasa nazungumzia kwenye editing, na leo niko na gimbal RS3 Mini. Nitakwenda kukuelekeza unyama ulioko kwenye gimbal hii ndogo. Gimbal fulani ndogo tu, unaishika mkono mmoja tu hivi. Gimbal fulani ndogo, lakini ina unyama wake. Yaani iko vizuri, iko portable, pia ni nyepesi, ina uwezo wa kufanya kazi muda mrefu bila ya kuchoka mikono kama yale magimbal mengine, siwezi kuyataja majina, lakini ni Ronin RS DJI. Gimbal fulani kali, gimbal fulani nzuri. So leo njoo ujifunze na Sega. Leo tutakwenda kujifunza RS3 Mini. So usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kuendelea kujifunza zaidi. Yaani mimi kadri nitakavyokuwa naenda kufanya kwenye kazi ndo nitakavyokuwa natengeneza hizi tutorial.